Ninayo kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ukisoma kanuni hii, kanuni ya 21, kuna sehemu imeandikwa matawi ya Chama cha Mapinduzi ya Umoja wa Vijana. Matawi ya Umoja wa Vijana kupitia kanuni hii, na naomba nisome ili uone kama kweli yapo, ni matatu tu. Kuna tawi la vijijini, matawi ya mitaani na matawi ya vyuo na vyuo vikuu ambao ndio nyinyi watu wa Senate. Sasa tawi la vyuo na vyuo vikuu linasema tawi litafunguliwa kwa kibali cha ofisi ya Umoja wa Vijana wa CCM wa wilaya. Maana yake nini? Kama tuna matawi manne hapa, basi yote yako chini yangu, na hayo lazima nitoe kibali mie kuyaruhusu. Basi kibali kikubwa mimi nimeyaruhusu na nimeyaridhia, tuendelee kufanya. Lakini kwenye hili nahofia sana, kwa sababu kwenye Qur'ani kuna aya inasema kitakapowekwa kitu si pahala pake, ingojeni kiyama. Nahofia kuona watu wengine wanakwenda kuingilia kwenye hilo eneo wakati ile eneo ni la Umoja wa Vijana. Lakini pia niwaambie watu wa Senate, nyinyi ni watu wakubwa, kila eneo tumetajwa huko. Tumefahamiana sisi. Kwa mfano ukianza na mwenyekiti wangu hapa wa Senate mkoa, yeye mimi bosi, yani bosi yeye kuliko mimi, kwa sababu mimi wilaya, yeye mkoa. Yeye ni mjumbe wa baraza kuu la UVCCM mkoa, maana yake ni mtu mkubwa. Kwa kumbe kwenye mkoa mmoja wa vijana sisi tuko hapa kwenye chuo tunawakilishwa na huyu, lakini tunawakilishwa na watu watatu, tunawakilishwa na mwenyekiti, tunawakilishwa na katibu, lakini pia tunawakilishwa na katibu hamasa. Kwa sisi tumejiona kwamba ni watu wakubwa. Lakini ukija kwenye wilaya, wale wajumbe watatu watatu kwa hizo nafasi zilizosema wanaingia kwenye vikao vyangu vyale vya wilaya. Tukienda kwenye jimbo haipo, lakini tukienda kwenye wadi pia wamo. Tumefahamiana? Tukienda kwenye matawi, kwa mfano chuo cha Mwalimu Nyerere kipo Kichungwani, watu wa Kichungwani wakiita kikao wanatakiwa watuite sisi watu wangapi? Watatu, tushiriki kwenye hicho kikao. Kwa hiyo maana yake nini? Kumbe Senate imetajwa kwa kiasi kikubwa, au vyuo na vyuo vikuu tumetajwa humu, na kama unahitaji maelekezo ukija kwangu nitakuelekeza. Lakini tusijifanye wanyonge. Watu huko watatudharau, watuambia je, CCM yetu yenyewe CCM yenu ya Senate, mwambie na wewe CCM yako ile nje, na kwenye sote tumetajwa kwenye nini? Kwenye kanuni ya Umoja wa Vijana. Lakini ukisoma kuna Umoja wa Vijana mwisho, kurasa ya mwisho ukisoma kuna kitu kinaitwa miongozo. Sisi tunaongozwa na vitu vinne. Umoja wa Vijana tunaongozwa na katiba, tunaongozwa na kanuni, tunaongozwa na miongozo, lakini tunaongozwa na maelekezo ya viongozi. Kufahamiana? Yaani kwa mfano hapa kiongozi akisema hapa siseme tena kwa sababu yuko juu yangu, inabidi mimi nikae kitako, kwa sababu tunaheshimu hayo miongozo ya viongozi. Sasa katika miongozo tunao miongozo minne. Mwongozo wa kwanza mwongozo wa uchaguzi, wa pili mwongozo wa itifaki na hamasa, wa tatu mwongozo wa vyuo na vyuo vikuu. Kumbe Umoja wa Vijana umetuwekea miongozo yetu. Maana yangu nini? Tutakapokwenda Dodoma huko, wale wanaokaa huko watafute mwongozo wa vyuo na vyuo vikuu ili wasoma na wao. So ni Senate, hajui lolote kuhusiana na hiyo Senate. Kumbe wana mwongozo wao ambao unawaongoza. Inawezekana leo hata kufanya jambo hili umeongozwa na mtu ambaye siye, wakati wewe una mwongozo wako unatakiwa ukuongoze. CCM oye! Lakini ndugu mgeni rasmi, mimi niwatie moyo vijana wenzangu wa chuo. Mwaka mmoja mimi nilikuwa niko form 4 na rafiki yangu anaitwa Rashid Mohamed Rashid. Rashid alikuwa ni mpinzani pale mkoani. Kwa naye rafiki yangu, tukenda naye tukamaliza form 6. Mimi nilikuwa niko Kiuyu, yeye alikuwa yuko Utani pale. Akapata mtu wa tatu Zanzibar nzima. Ikabidi akasome nje, akasoma nje pale. Mtu mmoja anjua yule anjua Rashid. Basi alipomaliza kule yuko Dodoma, alianza Dodoma, akajiunga na Senate. Tufahamiana, historia yake huku si nzuri kwenye siasa, lakini akajiunga na Senate. Alipokuja mkoani, mimi ni CCM tangu nilipozaliwa. Sasa nikaona anifuata miaka Ibra, kipindi cha Ibra njoo, mimi CCM hatumwamini.
Tufahamiana, tukaenda naye tukamaliziana naye pale, akamaliza Dodoma miaka 3. Alipomaliza akaenda zake China, na kule China akawa ni mwenyekiti wa Senate ya China, yani vyuo vya China vile. Tufahamiana, nadhani kwenye mitandao huwa wanaona. Alipomaliza akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, gia yake ya kwanza akagombea makamu mwenyekiti wa UVCCM taifa, akapata nafasi ya pili. Sasa hivi nazungumza na nyie, nadhani ana miaka kama 27 28, ni katibu tawala wa wilaya ya Igunga, kateuliwa na mama. Tufahamiana, Mama Samia, so Dr. Mwinyi. Tuone hiyo hadhi alionayo. Lakini alianza wapi? Alianza wapi? Senate. Kwa nini sisi tusianze? Kwa nini sisi tusianze kwa matokeo chanya? Kwa hiyo mimi niwatie moyo wale viongozi, lakini wale waliokuwa si viongozi, tunaweza kufika mbali kwa hapa padogo tu tulipoanza, lakini si padogo kwa sababu pametajwa kwenye kanuni ya umoja wa vijana.